Ninawasalimu kwa salamu za amani, amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Dunia leo haimfahamu Yesu. Dunia leo haimtambui Yesu ni nani. Si Waislamu hawamtambui Yesu ni nani, si Wakristo hawamtambui Yesu ni nani. Hebu fuatana na mimi tujifunze tumfahamu huyu Yesu ni nani kwa muda mfupi. Haitakuwa muda mrefu, tafadhali sikiliza kwa muda mfupi. Tumfahamu huyu Yesu ni nani. Huyu Yesu ni nani? Watu hawamfahamu Yesu. Tutaanza kujifunza kama ifuatavyo. Fuatana nami. Tutaenda kuangalia kitabu ni cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana katika sura yake ya 8 aya yake ya 56 inasema kwamba Abrahamu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Abrahamu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, kabla ya Abrahamu kuwako, mimi niko. Hili andiko liko wazi. Yesu anawaambia Wayahudi, Abrahamu, Ibrahimu alipoiona siku ya Yesu alishangilia, na alipoiona alishangilia. Wayahudi wakamuuliza, wewe hujapata miaka 50, imekuwaje tena uongee habari za Ibrahimu wakati Ibrahimu alishakufa, wakati Yesu bado, ataongeleaje habari za Ibrahimu? Sasa Yesu anawajibu kwamba Ibrahimu, kabla ya kuwepo Ibrahimu, Yesu anasema alikuwepo. Yesu alikuwepo. Watu hawamtambui Yesu. Dunia haimtambui Yesu. Kwa hiyo kutokumtambua Yesu hakujaanza jana, juzi, wala hakujaanza leo. Ni tangu zamani wakati Yesu yupo duniani hapa. Watu bado walikuwa hawamtambui Yesu ni nani. Kwa hiyo kutokumtambua Yesu ndiko kulikofanya Wayahudi watoke katika kweli ya Mungu, kwa sababu hawakumtambua Yesu. Hata leo ukitaka utoke katika kanisa la Kristo, katika kanisa la Mungu, ni kutokumjua Yesu ni nani. Utakapomfahamu Yesu kabisa, ukamjua ni nani, hapo ndipo utakapokuwa katika kanisa la Mungu. Kama haumjui Yesu ama unamjua Yesu anavyoelezewa na watu waliosoma theolojia, waliosoma masomo ya kidini dini, lakini haumfahamu Yesu kama vile Mungu alivyomuelezea au Yesu mwenyewe alivyojielezea au mitume wake walivyomuelezea, ndugu yangu, upo sehemu ya hatari sana. Unaweza kukutana na watu wana ushawishi mkubwa wa maneno, wanaongea vizuri kwa kushawishi, wananyoosha maneno vizuri, ukashawishika, ukawafuata ama ukawaamini, ukaacha kumwamini Yesu, ukaacha kumwamini baba yake, ukaacha kuwaamini mitume ambao wameandika na manabii, ukasikiliza hadithi zilizotungwa kwa werevu, ukaacha kuyakubali maneno matakatifu. Sasa hapa tunaona ya Wayahudi wanashangazwa na majibu ya Yesu. Yesu anajibu kwamba kabla ya Ibrahimu yeye alikuwepo. Hapo weka nukta, twende kitabu kingine. Tutaenda kuangalia kitabu ni cha Methali. Naam, tutaenda kuangalia kitabu cha Methali. Twende polepole mtumishi. Twende polepole, fuatana na mimi polepole polepole tukiwa tunajifunza. Kwa wewe ambao unapenda mambo ya kidunia, unaweza ukaona hiki kitu ni kama mchezo mchezo, lakini kwa wale ambao wanatamani kujua ukweli, hebu tulia hapo, sikiliza maneno haya tunaenda kuyasoma. Nitaenda kuanza kitabu cha Methali, kitabu cha Suleiman 30. Wacha nianze aya yake Ya kwanza inasema, maneno ya Aguri mwana wa Yake Mausia, mtu huyu aliyomwambia Ithieli, naam Ithieli na Ukali, hakika nimekuwa kama mnyama, wala si mtu, wala sina ufahamu wa mwanadamu, wala sikujifunza hekima. Sikiliza kwa makini. Wala sina maarifa ya kumjua mtakatifu. Nitaweka nukta kwanza. Kwa mtu ambaye hana maarifa ya kumfahamu mtakatifu amefananishwa na mnyama. Kwa hiyo wewe kama haumfahamu mtakatifu umefananishwa na mnyama. Wacha tuendelee. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Yeah? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Hapa tunaona mtu asiyemfahamu mtakatifu amefananishwa na mnyama. Na ili umfahamu mtakatifu, yako maswali ambayo unatakiwa uyajibu. Inasema kwamba ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Unatakiwa umfahamu. Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Upepo kwa makonzi yake, unatakiwa umfahamu. Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Kufunga maji ndani ya nguo yako, unatakiwa umfahamu, ili usiwe kama mnyama, ili uwe na ufahamu wa kibinadamu, ufahamu ambao sio wa mnyama. Lazima umjue mtakatifu. Namalizia, ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Ili usiwe mnyama ni lazima umfahamu. Jina lake ni nani huyo? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Hili andiko liko wazi. Hili andiko liko wazi. Ili uwe na ufahamu, ili umfahamu aliye mtakatifu, ili usiwe mnyama, lazima umfahamu huyu aliyefanya imara ncha za nchi. Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Kwa hiyo wewe kama unajua aliyefanya imara ncha zote za nchi kwamba hana mwana, manake wewe bado haujamfahamu mtakatifu. Kama unasema ulimwengu, aliyeuumba huu ulimwengu hana mwana, ufahamu wako wewe ni kama wa mnyama, bado haujamfahamu mtakatifu. Kwa sababu andiko limesema huyu aliyefanya imara ncha zote jina lake ni nani na ni nani jina la mwanaye. Kwa huyu aliyefanya imara ncha zote za nchi, vitu unavyoviona na visivyoonekana, ana jina lake na mwanaye ana jina lake, ni watu wawili. Kwa ili umfahamu mtakatifu lazima umfahamu yeye na umfahamu mwanaye. Tupo katika kumfahamu Yesu ni nani. Kwa hiyo tumeshagundua kwamba aliyeumba ana mwanaye. Tunatakiwa tumfahamu ni nani. Huyo mwanaye ni nani? Huyo mwanaye ni nani? Tunatakiwa tumfahamu. Twende tukaangalie kitabu cha Methali, Sulemani akiwa anaongea. Ni Yesu anaongea kwa kinywa cha Sulemani zamani hizo. Tutaangalia Methali 8 aya yake, tutaanza ni aya ya 22. Nayo inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Huyu ni Yesu anaongea kwa kinywa cha Suleimani, na anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wewe kama utabisha sasa, tuambie huyu Suleimani kabla ya kuwako dunia alikuweko wapi? Huyu ni Yesu anaongea. Anasema nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati havijakuwako vilindi, nilizaliwa. Wakati hazijakuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nilizaliwa. Kama utasema huyo ni Suleimani, utatuambia kabla ya milima, kabla ya ulimwengu, Suleimani alizaliwa na nani na wapi? Kwa huyu ni Yesu anaongea kupitia kinywa cha Suleimani. Kwa Yesu anasema alizaliwa kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yesu alikuwa amezaliwa. Kwa ili umfahamu Yesu ni nani, lazima uangalie chanzo chake. Uanze mwanzo kabisa kumfahamu Yesu. Ukija kuanza kumtaka kumjua Yesu kipindi ambacho amezaliwa na Mariamu, hapo bado hautakuwa unamfahamu Yesu. Yesu ili umfahamu, anza mwanzo. Huyu Yesu utapata kumfahamu yeye ni nani. Kwa hapo tunaambiwa Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu kuumbwa. Yesu alikuwepo, amezaliwa. Yesu alizaliwa kabla ya ulimwengu kwako. Yesu amezaliwa kabla ya ulimwengu kwako. Shika point hiyo. Alipokuwa hajaumba dunia wala mashamba, alipozithibitisha mbingu nilikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kwa hiyo Yesu anasema alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu alikuwepo. Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo usije ukamkurupukia Yesu juu juu. Mfahamu Yesu haswa, hautatikisika utakapomfahamu Yesu haswa yeye ni nani. Hapa Yesu kupitia kinywa cha Suleimani anasema alikuwepo kabla ya ulimwengu, alizaliwa. Sasa wewe unamfahamu Yesu kama ni nani? Wapo watu wanamfahamu Yesu kama nabii tu. Wapo watu wanamfahamu Yesu kama mtume tu, kama mitume wengine. Wapo watu wanamfahamu Yesu yani ni kama si chochote kabisa, wala si lolote, ni mtu tu. Siwalaumu. Ndivyo walivyofundishwa, ndivyo walivyoaminishwa. Wacha nitoe mfano mfupi. Wakati mimi nipo mdogo mdogo, japokuwa bado nipo mdogo lakini udogo zaidi. Kuna kaka yangu tuliwahi kukuta nyumbani, shemeji yetu amepata mtoto. Alafu tukaambiwa huyu mtoto wamemuokota katika mibuyu, wamechimba chimba katika mibuyu iliyooza wakamtoa. Sasa siku moja nipo na ndugu yangu tulienda kuanza kuchimba hiyo mibuyu. Tulichimba na sisi tupate mtoto, kwa sababu tulikuwa tumeaminishwa hivyo na tukaamini kwa akili za kitoto. Kwa hiyo kuna wapo watu wameshaaminishwa kwamba mbuzi huwa anataga. Mbuzi huwa anataga, na wao wameamini.
Leo hii ukija kumwambia mbuzi hatagi itakuwa ni ngumu. Lazima umfundishe taratibu, umwelekeze kwa mifano ndipo akuelewe. Fuatana na mimi ili upate kumfahamu huyu Yesu ni nani. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na mtumishi Mathayo. Tutasoma Mathayo 16. Mathayo 16, twende polepole. Tunataka tumfahamu huyu Yesu ni nani. Tutaanza aya yake ni ya 13. Nasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu anaongea, anawauliza wanafunzi wake, watu hunena kwamba mimi ni nani? Yaani huko mtaani huko watu wanasema mimi ni nani? Watu wanaongea kwamba Yesu ni nani? Hata mimi leo nakuuliza wewe, huko watu wanasema Yesu ni nani? Sikiliza majibu. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo huko mtaani watu wanafikiri Yesu ni kama tu Yohana Mbatizaji. Wengine Eliya, unaona? Wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Unaona? Watu huko wanapomuelewa Yesu. Mpaka leo hii wapo watu wanamuelewa hivyo Yesu. Utawashikia panga? Utawashikia bunduki? Hapana. Ndivyo walivyoaminishwa tangu utoto. Wameambiwa mbuzi anatagaga mayai. Je, ni ukweli? Hapana. Twende polepole. Tunataka tumfahamu huyu Yesu ni nani? Sikiliza. Umeme nao umeondoka hapa. Nadhani tutamalizia hili andiko na Mungu akijalia tutakuwa na part 2 katika hili somo. Na tunaangalia kwamba akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Unaona? Simioni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo hapo pia Petro, sasa Yesu ameuliza swali kwa wanafunzi wake sasa. Sasa ninyi mnanifahamu kwamba mimi ni nani? Simioni Petro akajibu kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama wale wa nje walikuwa wamepatia, Yesu atatuambia wewe Petro umekosea, hawa wa mataifa ndio wananifahamu, mimi ndivyo nilivyo hivyo. Lakini kama Petro ndiye amepatia, Yesu atamwambia wewe Petro umepatia, wale ndio wamekosea. Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ufahamu wa kumfahamu Yesu ni nani, damu na nyama haviwezi kukufunulia ufunuo huo. Kwa ili umfahamu Yesu ni nani, ni ufunuo kutoka kwa Mungu Baba, kutoka kwa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo wewe usiyemfahamu Yesu ni kwa sababu unatumia damu na nyama kumfahamu Yesu. Ili umfahamu Yesu lazima ufunuliwe. Lazima ufunuliwe. Kwa kanisa la kweli limejengwa katika msingi huo. Tutakuwa na part 2 itakayoendelea kuelezea na kumfahamu Yesu haswa ni nani. Lakini kutokana na changamoto hii ambayo imejitokeza, stima kuwa imetoweka, basi Mungu apate kuwabariki kwa hichi kidogo ambacho kimepata kukufikia wewe. Unaweza ukashare ujumbe huu, unaweza ukalike, na kwa kufanya hivyo hakunipi faida mimi, bali ni kuendeza kazi ya Mungu. Asante Mungu kwa sababu umeme umerudi, basi tunaweza tukaendelea. Kwa hiyo wewe like uwezavyo, share, comment, ili kusudi na wewe ushiriki mibaraka hii ya kuweza kupeleka ujumbe huu uwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu anamwambia Petro, umejibu vyema. Umejibu vyema.
Kwamba huo utambuzi ni Baba wa mbinguni amekufunulia. Kwa hiyo utambuzi wa kumfahamu Yesu ni utambuzi ambao Baba wa mbinguni anawafunulia watoto wake. Na wewe ukiwa mgumu ukajifungia kwenye kaboksi fulani, yani wewe ulishaambiwaga watoto unaweza kuwafukua kwenye maboksi ukapata mtoto, ukakaa hapo, basi utaamini hivyo. Ukaambiwa kwamba mbuzi huwa anataga mayai, ukang'ang'ania hapo hapo, utabaki hapo hapo. Utabaki hapo hapo. Lakini ukiwa ni mtu unayependa kujifunza, basi utatoka katika hilo boksi ulilofungiwa. Tumfahamu Yesu ni nani? Twende tukamuulize Mungu. Kwa sababu Mungu hakuna kitu alichokisahau katika maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu. Yaani hiki kitabu unachokiona hiki ni kitabu, lakini humu kuna vitabu Biblos, Biblia. Kwa hiyo vitabu vya Mungu vyote, mitume na manabii wa Mungu wote, vitabu vyao vimewekwa katika mfumo wa kuwa kitabu kimoja. Ndio mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Kwa hiyo vitabu vya Mungu, manabii na mitume walioandika nyaraka zote zimekusanywa, ziko hapa. Kwa hili ni neno la Mungu. Hili ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu ambalo mitume na manabii kwa sehemu kila mmoja maneno yake yanapatikana hapa. Hiyo ni mada nyingine, ipo siku tutajifunza kwa wale ambao wanatamani kujifunza, lakini turudi katika mada. Tumuulize huyu Yesu, Mungu, Yesu ni nani? Halafu wewe utaamua kuchagua, unakubali ushahidi wa Mungu ama ushahidi wa wanatheolojia ama ushahidi wa walimu ama ushahidi wa waangalizi wako. Wewe mwenyewe utachagua. Mungu tuambie Yesu ni nani? Hapa tuna nukuu katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo. Wengine huwa wanasema hatutaki kusikia Mathayo, hatutaki kusikia Yohana, hatutaki kusikia Paulo, hatutaki kusikia nini. Kuna vitabu vimeandikwa, inaitwa sura ya ng'ombe wa njano. Sura ya ng'ombe wa njano. Sura ya ng'ombe wa rangi ya njano. Rangi ya njano inataka kufanana kama hii, lakini hii haijaiva vizuri. Yaani sura ya ng'ombe wa njano. Sasa hivi kweli mtu tunamwona mtu wa Mathayo ameandika yale ambayo Yesu alikuwa anayaongea na kuyafanya, tusimsikilize, tukaiamini sura ambayo ndio ya ng'ombe wa njano? Ah! Jamani, hivi kweli? Hebu kuone serious. Unajua kuna uzima na kifo. Usije ukakurupuka tu kwamba wewe umezaliwa ukawa na imani fulani ukaing'ang'ania. Ukishajitambua ukajua jema na baya, mwambie baba, mama, kaeni hapo kwanza. Hivi nyinyi mnaamini hili jiwe? Hivi nyinyi mnaamini hii ng'ombe? Hivi nyinyi mnaamini hivi ng'ombe, hiki kitu fulani hivi na kadhalika na kadhalika. Hebu nithibitishieni. Jifunze, tumia akili yako, umeshakuwa mtu mzima, unajitambua. Usije ukafuata imani za baba kwa sababu umezaliwa Mkristo, ndugu zako ni Wakristo, basi ukasema mimi ni Mkristo kwa sababu babangu na mamangu ni Wakristo. No. Sio kwa sababu umezaliwa ukakuta wewe umezaliwa kwenye familia ya Waislamu ukang'ang'ana wewe ni mimi ni Muislamu, piga ua. Ai. Tumia akili yako hiyo timamu Mungu aliyokupa. Sasa hivi una miaka 18, unafahamu jema na baya. Soma, sikiliza, usijifungie kwenye kaboksi. Sasa tunasikiliza maneno ambayo Mungu mwenyewe anasema kwa kinywa chake kwamba Yesu ni nani. Wewe utaamua kumwamini nani? Katika 17 aya yake ya 5 inasema, alipokuwa bado akisema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu, huyu, huyu. Tarudia tena. Huyu, huyu ni mwanangu, ni mwanangu, ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huyu Mungu aliyeumba Mungu mweza wa vyote amesema Yesu ni mwanaye mpendwa wake anayependezwa naye, tumsikilize yeye. Mungu anasema hivyo. Wewe unaacha kuja kumsikiliza Mungu, unakuja kumsikiliza mwanatheolojia. Tafakari ndugu yangu, kifo, uzima, hakuna kuchagua mara mbili. Hapa ukiwa hai leo, na sio mambo ya jana ya juzi, hayo yameshapita. Yaani hata kama ulifanya mambo gani huko, leo hii ndio tengeneza wewe mapatano yako na Mungu. Leo hii, kwa sababu hautakufa jana, utakufa leo, utakufa kesho. Siku utakapofunga macho, mapigo ya moyo wako yatakapokuja kuzima, siku ya kufufuka, hapo ndipo utajua kwamba hukujua na haukujua kwamba hukujua. Kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingine, wala hakuna mambo ya adhabu sijui ya kaburi. Kaburini hakuna adhabu, hakunaga vitu kama hivyo, ni uongo mtupu huo. Asikwambie mtu kwamba unaweza ukaenda ukaulizwa sijui swali lolote kaburini, hakuna vitu kama hivyo. Mwanadamu alivyoumbwa, mwanadamu wa kwanza ambaye ni mwanaume, udongo ulifinyangwa wakati bado Mungu hajaweka pumzi yake, yale yalikuwa ni matope tu. Lakini Mungu alipoweka pumzi ya uhai katika yale matope, mtu akawa nafsi hai. Na ndivyo mtu anavyokufa. Ile pumzi ambayo Mungu aliiweka kwa yale matope inarudi kwake, na yale yanabaki kuwa madongo tu, mavumbi tu. Kwa hiyo usije ukaniambia mavumbi yanaenda kuulizwa, yatajibu nini mavumbi? Madongo utayauliza nini ya kujibu? Madongo yatakujibu nini? Madongo, matope, mavumbi, michanga utayauliza nini? Hakuna vitu kama hizo, ni uongo mtupu. Uongo, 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 kama ule ambao mimi niliambiwa kwamba mtoto unaweza ukampata kwenye boksi, mtoto unaweza ukampata sehemu hivi na hivi, mbuzi anaweza kataga, lakini ulikuwa ni uongo. Kwa hata wewe umeaminishwa hivyo, hakuna kama adhabu ya kaburi. Leo hii fanya maamuzi yako. Leo hii fanya maamuzi yako ukiwa na akili timamu. Mungu amesema Yesu ni mwanae. Huu ni ukweli, japokuwa ni mchungu. Hakuna ukweli ambao huwa hauumi. Wewe ukiona unaumia, jua huo ndio ukweli. Huo ni ukweli kabisa ukiona kama wewe unaumia. Kwa sababu kitu cha uongo hakiwezi kukuumiza. Hakiwezi kukuumiza kitu cha uongo. Lakini ukiona unaumia, ujue ni cha ukweli. Fuata. Twende tukamsikilize Yesu. Tunataka kumuuliza Yesu. Yesu, sema wewe ni nani? Mungu ameshasema yeye kwa mdomo wake kwamba Yesu ni mwanae. Tunamuuliza Yesu, Yesu sema nawe wewe ni nani? Tutaenda kuangalia Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Yohana mtumishi wa Mungu kama alivyoandika katika 10 aya yake ni ya 36. Nitasoma kama ilivyoandikwa. 36 nasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Jamani, jamani, Yesu anasema kwa mdomo wake, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa leo unaacha kumsikiliza Yesu anasema kwa mdomo wake yeye ni mwana wa Mungu, uje umsikilize mwanatheolojia? Kweli ndugu yangu, hakuna njia mbili, njia ni hii moja. Hakuna ka shortcut. Leo hii ukiwa hai, tengeneza. Kaburini hakuna kuulizwa swali. Kaburini hakuna kubadilisha chochote. Leo ukiwa hai ndio unaweza ukatengeneza umilele wako. Usiaminishwe vitu na mababu na wanatheolojia. Soma.
Soma, jisomee mwenyewe, muombe Mungu huyo aliyekuumba, muombe, mwambie Mungu, mimi nionyeshe ukweli, na usijifungie kwenye kaboksi kwamba mimi nilipofikia. Unajua kuna mtu mimi nishawahi kumsikia anasema, mimi hata iweje, ni imani yangu ni fulani, hata kwa panga, hata kwa nini, sijui hata kwa kisu, hata kwa ai. Na umezaliwa ukajikuta kwenye hiyo imani na unasema maneno haya. Yaani tu umezaliwa ukajikuta watu wanaimba mapambio, umezaliwa ukakuta watu wanafunga Ramadhani na wewe ukaingia humo. Umezaliwa ukakuta watu wanaabudu ng'ombe na wewe ukaingia humo. Na unasema eti mimi hata kwa nini haunitoi? Yesu amekubali na kusema yeye ni mwana wa Mungu. Wacha nikuongezea andiko lingine ambalo Yesu, yapo mengi. Wacha nikuongezea lingine ambalo Yesu tena anasema yeye ni mwana wa Mungu. Tutasoma 9:30 na ngapi? 9:35 Yohana. Inasema hivi: Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Hiki ni kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ana ulemavu na Yesu akawa amemponya. Baada ya kuwa ameponywa, wakamtenga na sinagogi. Yaani kama hivi leo unaweza ukaufahamu ukweli, ukawa unahofia, mimi shehe fulani atanionaje? Mimi padri fulani atanionaje? Mimi pasta fulani atanionaje? Lakini huyu mtu, kijana huyu aliyekuwa ameponywa, alitengwa na hao. Sasa Yesu anamuuliza, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Amemkuta wameshamtenga. Inasema sasa, naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Huyu alikuwa hayupo kwenye boksi la aina yoyote, alikuwa yuko huru. Kwa hiyo hata Yesu anapomuuliza unamwamini mwana wa Mungu, yeye akasema ni nani Bwana nipate kumwamini? Yeye anasubiria tu ukweli. Unaona eh? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Kwa Yesu anaweka wazi, anasema huyo mwana wa Mungu umemwona, na anayesema na wewe sasa hivi, anayesema na wewe ndio huyo mwana wa Mungu. Yesu anasema tena yeye ni mwana wa Mungu. Sasa wewe leo unakataa shuhuda ambazo Mungu ameshuhudia, Yesu ameshuhudia mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wewe unakataa, unaamini vitu ambavyo umeaminishwa pasipo na maandiko ya wawili ama watatu, ni shahidi mmoja tu. Yaani mtu anakuja anasema wewe umeiba baiskeli, wewe umeiba baiskeli, mmoja. Lakini watu 10 wanasema huyu hajaiba, huyu hajaiba, huyu hajaiba. Tuache kuwaamini watu 10, tuje tukuamini wewe mmoja unayesema Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu, shahidi mmoja. Kweli? Kweli, shahidi mmoja tumwamini, tuache mashahidi milioni 1, 1,000. Kweli? Never, haiwezekani. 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 Wacha tukaangalie mitume nao wanashuhudia nini kuhusiana na hii mada ya leo. Mfahamu Yesu. Mitume walikuwa wanamfahamu vipi Yesu? Mitume walikuwa wanamfahamu vipi Yesu? Wacha tuangalie mitume nao wanasemaje. Tumeshatambua Yesu amesema yeye mwenyewe ni nani. Yesu ameshasema yeye mwenyewe ni nani. Tumesikia alivyosema, Baba yake alivyosema Yesu ni nani, tumesikia. Katika waraka wa mtume Petro, waraka wa pili wa mtume Petro, sura yake ni ya kwanza, tutasoma aya ya ngapi pale? Ya 17. Vipi mitume nao wanashuhudia nini? Imeandikwa, maana alipata heshima na utukufu kutoka kwa Mungu Baba hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Unaona mitume wanaposema, Alipata heshima na utukufu mwingi pale alipoletewa sauti kutoka kwa Mungu Baba ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. 18. Mitume wanasema, na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Ah! Hey. Haleluya, haleluya, haleluya. Eh? Mitume wanaweka vitu wazi. Eh? Wanasema tulisikia ile sauti, tuliisikia. Eh? Tulipokuwa pamoja naye katika ule mlima mtakatifu. Mitume wanashuhudia, tulisikia. Haleluya. Sasa wewe, hebu ndugu yangu, kweli shuhuda zote hizi kweli? Eh? Mungu amesema Yesu ni mwanangu. Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Mitume wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa leo wewe ndugu yangu na shahidi wako mmoja uje useme Yesu si mwana wa Mungu? Kweli? Kweli? Hapana. Ndugu yangu, mimi ninakupenda na ninakupendekezea, ebu ukubali ukweli leo ukiwa hai. Kama kuna kilio ninaweza kulia, kama kuna machozi naweza kutoa, ni kwa mtu anayekufa bila kumfahamu Yesu ni nani. Mimi mtu anayemfahamu Yesu ni nani? Akifa leo, kufa ni faida. Kufa ni faida. Yesu mwenyewe alisema msiwaogope hao wauao mwili. Sasa wewe unaogopa kufa? Yaani kufa huku ukiwa unamfahamu Yesu ni faida. Katika Ufunuo 14, 14, 13 pale nasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Kwa hiyo mtu anapokufa katika Bwana, yaani hiyo ni heri, ni faida. Lakini mtu anapokufa nje ya Yesu, mtu anapokufa bado hajamfahamu Kristo, natamani nilie, nifanyeje? Huyu nimeshampoteza. Hakuna njia nyingine tena ya kumtoa huyo mtu, kwa sababu ameshafungiwa, rehema yake imeshafungwa, yaani ameshaondolewa kabisa katika hesabu ya wateule. Hauwezi ukabadilisha. Wewe uite mapadri wote waombe, mashehe dunia nzima waombe, hautabadilisha kitu hata kimoja, hata kimoja hautabadili. Huyo tayari hesabu yake imeisha. Kwa hiyo wewe utakayesikia video hii, tafadhali, tafadhali fanya uamuzi leo ukiwa hai. Fanya maamuzi leo ukiwa hai. Badilisha kile unachokiamini leo ukiwa hai. Mkubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndivyo alivyo. Mkubali Yesu ni mwana wa Mungu. Utakapokubali hivyo, utatolewa kwenye DNA ya Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza, Mungu anapomtazama anaona ni mtu mwenye dhambi kwa sababu amemkosea. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu ni roho yenye kuhuisha, ni mtakatifu, yeye hajawahi kufanya dhambi. Huyu Adamu wa pili. Huyu Yesu ni Adamu wa pili ambaye hakuwahi kuigusa dhambi. Utakapomkubali, Mungu atakapokutazama anamuona Adamu wa pili, hamuoni Adamu wa kwanza. Kwa hiyo wewe utakapokufa bila kumkubali huyu Adamu wa pili ambaye ni mwana wa Mungu, unaingia kwenye DNA ya mwana wa Mungu ambaye hana dhambi, ambaye ni mtakatifu. Ndiposa katika Yohana 3:3 Yesu akasema, usipozaliwa mara ya pili huwezi kurithi uzima wa milele. Kuzaliwa mara ya pili ni kutoka kwenye DNA ya Adamu wa kwanza kuja kwenye DNA ya Adamu wa pili. Kutoka kwenye DNA ya kwanza na kuingia kwenye DNA ya pili ya Adamu wa pili. Hebu acha tusome hapa kidogo katika Warumi sura yake ni ya 5. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Katika Warumi 5 tutaanza aya yake ni ya 12. Inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Yaani kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa dhambi hiyo mauti, na dhambi hii ikawafikia watu wote, mimi na wewe, dunia nzima dhambi ikatufikia. Unaona? Na kifo kikatufikia. Ndio maana mpaka leo kifo kipo kwa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo dhambi iliingia kwa mtu mmoja na ikaingia kwa watu wote kwa kupitia huyo mtu mmoja. Na kifo kikaletwa na hiyo dhambi kwa mtu mmoja, na watu wote wakafikiwa na hiyo kifo. Naenda kusema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwengu, dhambi kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa hiyo huyu mtu mmoja Yesu Kristo anakuja kumfanya huyu Adamu wa kwanza azaliwe mara ya pili, aonekane na nature ya mwana wa Mungu. Yesu Kristo si mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na mtu mwanadamu Mariamu. Hapana. Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Yesu ni mtu kwa kuvaa mwili, kuzaliwa na mtu. Kwa Yesu ni mwana wa Adamu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mwanzo wa Yesu si katika kuvaa mwili, ni kabla ya kuvaa mwili. Kwa hiyo sasa tumeshasogea, tumemfahamu Yesu ni mwana wa Mungu. Tunataka tumfahamu Yesu ni mwana wa Adamu, mwanadamu kivipi? Hebu tuangalie kitabu ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Naam, Wagalatia. Wacha tuangalie pale, twende polepole mtumishi. Neno la Mungu ni tamu. Unaweza ukawa unaharakia mambo ambayo ya dunia hii na hii dunia inapita. Wacha tujifunze polepole. Hapo tunataka tumwangalie huyu Yesu ni mwana wa Adamu kivipi? Tumeshatambua ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu ameitwa mwana wa Adamu, Yesu amesema yeye ni mtu. Sasa amekuwaje mwana wa mtu au mwana wa Adamu? Inakuwaje hii? Ama ni makosa kuwa hivyo? Wacha tusome. Kitabu ni cha Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Wacha nifike pale haraka haraka. Katika Wagalatia iko hapa. Nafika. Niko pale, nakaribia. Naam. Katika Wagalatia 4. Naam, Wagalatia 4. Wagalatia 4. Kitabu hapa amejificha, samahani kidogo. Naam. Wagalatia 4 aya yake ni ya 4. Nitasoma. Wagalatia 4 aya yake ni ya 4. Inasema Wagalatia 4 aya yake ni ya 4. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Umesikia?
Kwa hiyo ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye. Kwa Yesu hakutumwa aje kuwa mwana kwa kuzaliwa na Mariamu. Alitumwa akiwa mwana. Tena alikuja akawa chini ya sheria. Sababu gani? Tano inatoa sababu kwamba kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ah! Hey, haleluya. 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 Eh? Sababu inawekwa wazi. Kwa nini huyu mwana wa Mungu aje auchukue huu binadamu awe chini ya sheria? Sababu inawekwa wazi. Kwa hiyo aya ya 5 inawekwa sababu wazi, anasema kusudi la Mungu kumtuma mwanae aje auvae mwili azaliwe na mwanamke chini ya sheria, sababu yake ni hii: kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, mimi na wewe, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo tunapokea hali ya kuwa wana kwa Yesu kuvaa uhalisia wetu, mwili wetu huu, eh? Na tupate kuwa wana. 6 inasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo sasa, baada ya kuwa wana, Mungu anamtuma Roho wa mwanaye, anakuja mioyoni mwetu, analia Baba. Roho wa Kristo analia Baba mioyoni mwetu. Tutakuwa na part 2, lakini kwa kufikia hapa niseme Mungu apate kutubariki. Kwa somo hili litakuwa na part 2. Lakini hapo tulipoishia ni kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Yesu Kristo ni mtu kweli kwa kuvaa mwili ili kusudi aje anikomboe mimi na wewe. Nikutakie siku njema. Kwa jina naitwa Daudi Juma Bomani. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu, bado najifunza. Pa kurekebisha tutaendelea kurekebisha, pa kuongezea tutaendelea kuongezea. Comment hapo chini, share, like, ili kusudi ujumbe huu uwafikie na wengine wapate kumfahamu Yesu ni nani. Shalom, shalom. Amen.